Mpaka kwa staff kuinuka pale.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to me.
Asoimbali keki.
Ukamilifu wa kutimiza miaka yao. Happy
Ado.
birthday
To me.
Happy, happy
Birthday to me.
Leo siku ya furaha
For Hitler.
ndugu yangu Tawakali.
Wote.
Happy birthday to happy, happy birthday to you.
Okay, anaitwa Mchadange Sarifu Jimmy. Ametupatia nyimbo hiyo. Tumebakiza matukio mawili. Tukio la kwanza kabla ya kuelekea katika ukataji wa keki, watu wengi wamehudhuria. Kuna wengine wamekuja kama crew, lakini kuna wengine wamekuja mmoja mmoja. Itapendeza kwa mujibu wa heshima na taadhima, walau Dura Tawakal dakika moja ututambulishe kwa uchache watu wawili watatu, na mwana naye atutambulishe watu wawili watatu, kwa sababu kuna wengine watu wa kiserikali lazima tujuane, tufahamiane, ikiwa sisi watu wa fani moja. Karibu.
Mimi hapa na ni wengi waliokuja, lakini kuna Tuyuru jana wamekuja kuniunga mkono, Kuna Mtasha Crew wamekuja kuniunga mkono, nashukuru sana.
Sawa. Ndio ndege wa peponi.
Kuna mabosi zangu Mustafa Ismaili na Omari yupo pia hapa, na wengine tele na tele, wakina Hubaiba, wakina Barke, wote hao. Nashukuru kwa kuja, karibuni sana.
Baiba ni wapi? Basi. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri. Wakati tunaelekea katika keki, Waswahili wanasema ukila kuku wa mwenzio miguu huchelea. Nimetumia lugha za pwani kidogo. Na kuna baadhi ya watu, ili mtu mjue ni mtu gani wa fani, tumempata Mchadange. Watu wengi walishindwa kutunga kitu, lakini yeye ameonyesha very talented, ametunga kitu ambacho kizuri. Lakini Tawakal wakati anatambulisha, kuna mtu amemtaja bwana producer, na yeye ni mwana kaswaid ambaye tunamuita Nio. Tawakal kasida yake ambayo inatamba sana kwa kile kipande ambayo tunasema alitoka Muhammadi, kinaendelea vile, kuna mwenzake alifanya naye. Watu wengi huenda wasimjue kwa kumuona, basi ingekuwa kuna maiki tungempa. Tunaomba tupigie kile kipande watu wapate kumfahamu leo. Hiyo ni official. Ehe.
Naam.
Tunaomba kipande kifupi watu wakufahamu.
أشرق البدر علينا مثل حسنك ما رأينا. Alhamdulillah. Naam.
Basi sawa, hicho kipande kutokana na maradhi ya corona, kisu kidogo huenda tukakishika hivi mtu akaweka kiganja chake mbele. Kwa hiyo tunakishika huku tunakichumia kutokana na maradhi yetu ambayo jinsi yalivyo. Na wanasema ladies first, si ndivyo? Kwa hiyo tunampa wakati mwana kama kutakuwa kuna
Ladies ni upande wa
kabla ya kukata kuna kuwasha mishumaa ambacho kibiriti chetu ni hichi. Kwa hiyo kitawashwa hapo mshumaa.
Wewe makini. Kama una kamera. Mtafutie ndogo ndogo hiki hapa, hiki hapa. Iko hapo yeye. Inamtosha.
Ongeza sauti, ongeza sauti. Ongeza, itoshi hiyo.
Wewe. Wewe bila makofi. Taja mtu fulani njoo anakuja
Kwani msika ishia wapi?
Wewe ukiwana ndio ndogo ndogo.
Piga tena.
Shetani kakughururi, kwa mabaya ya hariri, jitathmini moyoni, chunguza zako,
Bosi wangu jamani, bosi, huyu anaonyesha nyuma huyu.
Njoo.
Huyu huyu. Wewe una matatizo wewe.
Chunguza
Njoo basi.
Wewe.
ulichobeba nini, kiende kwa
Pita.